Ni kitu gani hasa kikufanya mpaka ukasema ise fumbo? Kwa nini kwanza, kwa nini uliamua kutumia fumbo? Kwa nini useme maisha ni mtihani na vitu vingine? Fumbo hatulijui.
Kiukweli kilichonifanya nikasema maisha ni fumbo ni kwa sababu nilipata tu kitu ambacho kinaitwa fumbo, nikakiweka kwenye maisha ni fumbo. Kwa maana nilifikiria sana, yani kuna wakati nilikuwa nafikiria akili zangu zinafika mwisho kwamba Mungu ni Mungu ambaye hachunguziki, kwa maana anachokipanga yeye cha kesho sisi hatukijui.
Ndio. Ndio.
Pengine mimi leo unaniona labda nipo hivi, lakini kesho ukaniona nipo maskini kabisa ambaye sieleweki. Maana yake maisha ni fumbo. Ama unaweza ukaniona leo nipo hivi, pengine kesho ukanikuta mimi ni mtu ambaye wa tofauti sana, au mtu wa juu sana, au mtu wa mataifa ambaye yani kiukweli zikawepo baraka ambazo ni za ajabu. Lazima mtu utabaki unajiuliza kwamba amefikaje hapo, kumbe maisha ni fumbo. Maisha ni fumbo ambalo halielezeki.
Kwenye safari yako ya muziki mpaka saa hizi, huwa tumeangalia kwenye muziki wa kidunia, mara nyingi baadhi ya wasanii wakubwa wamekuwa wakitoa support kwa wasanii wadogo.
Ndio. Ndio.
Je, kwako kuna baadhi ya wanamuziki ambao unawatumia wanamuziki wa Injili kuweza kupushi kazi zako?
Hapana. Kwangu hapana wanamuziki wa injili ambao wanaweza kunipushi.
Kwa nini haufanyi hivyo? Hauhisi kwamba msaada wao unaweza kukusaidia kukunyanyua?
Inawezekana wakaweza kuninyanyua, lakini kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba nilipokuwa naanza kuimba sikuwahi kukutana na msanii wa gospel ambaye ameweza kunishika mkono ama ameweza kuniambia kwamba nikupe mwongozo ili unachokifanya kieleweke, mpaka nilipokuja kusimama kwenye mstari mwenyewe. Maana yake yani sihitaji nguvu yoyote, nahitaji nguvu ya Mungu. Hata kama ipo itatokea mtu anataka kunisupport, sikatai, lakini sitegemei yani kwamba lazima fulani anisaidie. Napambana na nilicho nacho, kwa sababu wanasema kwamba pambana na ulicho nacho mwenyewe, hata kama ukitoka nacho ni cha kwako, hata kama ni kidogo. Ukitegemea cha mtu utakisubiri sana.
Ndio. Ushawahi kumfuata msanii yote mkubwa au unahisi amekuzidi kwa jina walao kwamba nimtumie yeye kupata kama mseleleko fulani hivi katika kupushi kazi zangu?
Hapana, sijawahi kumtumia msanii mkubwa isipokuwa mtu ambaye nimemtumia bado sijaachia hiyo kazi, lakini hivi karibuni nitaiachia. Nimefanya na huyo mwimbaji mkubwa, nimefanya naye collab, ni mwimbaji ambaye anatokea Kenya, lakini nitamtaja wakati mwingine mpaka kazi itakapokuwa tayari.
Ni kazi ya kwako, maana hiyo sasa kwetu sisi ni exclusive.
Ni collab lakini ni ya kwangu mimi.
Ni kazi ya kwako au ya kwake? Ni ya kwako wewe.
Ndio.
Kwa umemshirikisha.
Yes.
Umetoka Tanzania umeenda Kenya. Ase, hongera sana. Ina maana imekuwaje ukaamua kwanza collab za watu wa Kenya kwanza?
Asante.
Kwa nini usingefikiria kwanza kuangalia mwimbaji mkubwa hapa Tanzania?
Okay. Unajua, yes, Wakenya ni watu ambao wana upendo sana na Watanzania. Yaani niseme tu uhalisia, yes.
Kweli?
Watanzania tuna roho za ubinafsi sana, lakini ukienda maeneo ya Kenya, mimi nawapenda Wakenya, nawapenda Wakongo kwa sababu yani sijui labda Mungu alivyoibariki ile nchi yao, labda kwa sababu inapitia majaribu mengi ndio maana wanakuwa na upendo sana na sisi. Ila kiuhalisia Wakenya wanatupenda sana sisi. Hata ukiangalia kwenye YouTube, comment nyingi ni za Kenya.
Ndio. Kweli.
Niliamua kuwafuata Wakenya kwa sababu niliamini kwamba nikienda kwa yule Mkenya ni kwa sababu ana kitu, hawezi kuninyima kile kitu.
Kwa hiyo tutarajie unaachia video na audio na video kabisa au?
Naachia video kwanza. Audio sitaki kuiachia, nataka niachie video.
Okay, sawa. Kwa hiyo tutegemee kama lini unaachia. Tuanze kwa yaani tujiandae tuwe tayari kwa ajili ya kula.
Okay, nahisi kama next week naweza nikaachia.
Okay, kwa hiyo kumbe kitu cha moto tu hapo tunategemea. Cha moto tu kinakuja huko.
Yeah, tuzidi kuomba Mungu tu maana
Jina au na bado ni kidogo umeweka kwenye mabano?
jina sitaki kulitaja kwa sababu hiyo ni surprise. Sitaki kumtaja ni nani, lakini ni surprise tu ambayo itakuja.
Bwana mtazamaji wa King Soloko TV, hii tumeambiwa kwamba ni surprise na tunategemea kupata surprise wiki ijayo, collab kubwa kabisa ya Neema Boniface na mwimbaji kutoka Kenya. Tuendelee kumsikiza Neema.
Ndio.
Nje ya Mkenya, Tanzania, una mpango wa kufanya collab na msanii mwingine yoyote yule ambaye wimbo ni wa kwako wewe umshirikishe yeye?
Tanzania. Kiukweli bado sijapata hicho kibali cha kufanya na mtu wa Tanzania.
Ndio.
Yaani sijapata kibali cha kufanya, una maana hata huyo Mkenya ni kibali tu ambacho Mungu alinipa kwamba ni nyimbo fulani nikifanya na mtu fulani naweza nikasogea. Na Tanzania bado sijawaza, lakini ikitokea kibali kimepatikana naweza nikafanya pia na mtu wa Tanzania ambaye najua kabisa nikifanya na huyu mtu kazi yangu inaweza ikawa kwenye mstari mzuri.
Ni mwanamuziki gani wa injili ambaye unahisi kwamba huyu nikifanya naye na vile ninavyoimba mimi kazi yangu inaenda?
Tunaweza tukaendana. Kiukweli mwanamuziki ambaye naweza nikaendana naye wa Tanzania. Kiukweli bado yani jibu bado siwezi kulitoa kwa sababu yani sijafikiria, japo ikija kija sana naweza nikafanya na Martha Baraka kwa maana ni mtu ambaye ninampenda, ninamfuatilia. Lakini waimbaji wapo wengi ambao naweza nikafanya nao kazi, isipokuwa kibali na yule mtu utakapomfuata atakupokea vipi kufanya naye kazi.
Ndio.
Yaani wengi wamekuwa wakinyanyapaa waimbaji. Ndio maana hata mimi sijisikii kufanya collab na mtu wa Tanzania kwa sababu Watanzania wengi wamekuwa ni watu wenye ubinafsi sana. Kiukweli yani naiongea kwa uchungu kwa maana sijisikii kufanya na mtu mkubwa wa Tanzania. Isipokuwa Martha Baraka ni mtu ambaye namuona yupo vizuri. Wapo na wengine ambao wako vizuri, lakini asilimia nyingi wa Tanzania wamekuwa na ubinafsi sana. Sijisikii kwenye roho yangu kabisa nikafanya collab na mtu ambaye najua ni mbinafsi. Hata hiyo nyimbo haitakuwa na baraka.
Hizi stori za kwamba wasanii wa injili wengi wamekuwa na ubinafsi kwa wenzao, hususan kwa nyanyua waliopo chini, zimekuwepo sana. Niambie, unahisi labda tatizo ni nini?
Tatizo ni mimi naona tatizo ni umaskini wetu ndio unaotuponza, kwa sababu mtoto aliyezaliwa kwenye familia ya utajiri akishakuwa na maisha mazuri, yaani hata huko mbele ya maisha yake ni yale yale kwa sababu alishayazoea. Lakini sisi tunaotoka kwenye umaskini tunapokuwa na vitu, yani tunakuwa tunahangaika kwa sababu yani unaona kama vile mwenzako sio mtu.
Ndio.
Ni umaskini na ushamba ndio unaotufanya sisi tunaonekana wabaya. Lakini mtu aliyezaliwa kwenye familia ya kitajiri huwezi kumkuta na mnyanyapaa, atamnyanyapaa mwenzake kwa sababu labda tu yeye anavyo, lakini vile vitu anaviona ni vya kawaida kwa sababu ni vitu alivyokuwa navyo. Lakini sisi tunaotoka chini leo kesho nione mimi namiliki Range Rover, maana yake mimi nitajiona ni mtu wa tofauti sana. Maana yake nikiwa naendesha ile gari wengine nitakuwa naona kama vile sio, lakini mimi namuomba Mungu anipe neema. Sihitaji kufikia hiyo hatua kama wengine. Maana wengine wakishaendesha magari, wakishakuwa na majumba, wanaona maisha ndio yamefika. Lakini njia yetu ni moja tu kwamba sisi hatuishi milele. Hata kama utalinga na hivyo vitu, una magari, una majumba mazuri, unaishi maisha mazuri, lakini njia yetu ni moja tu. Tukisha kufa yote yanakuwa hayapo tena.
Waimbaji wengi wamekuwa wakitumia sana haya maneno kwamba mimi siwezi kuwa kama wao. Mimi ndio, lakini nao wakishakuwa wamefikia hatua fulani, wanamiliki, wana jina lao la kutosha, wanakuja kuonekana wapo kama wale wale. Utasikia, mimi nimehangaika sana, siwezi kufanya collab na mtu fulani bure.
Ndio.
Hawajui nilivyohangaika kupata brand yangu. Hauoni kama na wewe unaweza kawa unaingia kwenye list yao ile ile?
Okay. Kiukweli hata kama nitakuwa juu, sitasema kwamba siwezi kufanya na mtu kazi. Nitafanya na mtu kazi, lakini siwezi kumkandamiza kama nilivyotaka kukandamizwa mimi. Nitaelewana naye tu kwa maelewano ambayo ni mazuri, ya kawaida. Yaani hayatakuwa maelewano ambayo najua huyu mtu hana, na mimi tena naenda kumkandamiza, na maana mimi nakiua kile kitu kilichopo ndani yake. Tutajikuta sasa wote tunakufa, hamna waimbaji Tanzania au hamna waimbaji wanaoendelea kukiendeleza hiki kitu tena.
Ukiachana na collab yako ya Kenya, tutegemee collab nyingine kutoka nje siku za karibuni?
Ndio. Kolabo nyingine kutoka nje. Bado sijafikiria bado.
Bado. Kwa hiyo tusubiri exclusive ya wiki ijayo kwanza.
Yes.
Nikushukuru sana. Mtazamaji wa King Soloko TV, tulikuwa na mwimbaji wa Injili Neema Boniface na ametupa taarifa kwamba wiki lijalo tutakuwa na exclusive ya video yake ambayo ataiachia soon, na jina itaitwaje yeye ameweka kwenye mabano, lakini pia ni msanii gani ameweza kumshirikisha kagusia tu ni kutoka Kenya, lakini bado hajamweka hadharani nani. Mimi ni kushukuru wewe ambao umekuwepo na sisi kwa muda wote. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili tuendelee kupanua familia yetu ya King Soloko TV. Mimi naitwa Salvatore Kalinga, alikuwepo Neema Boniface, lakini nyuma kamera Super Director King Classic alikuwepo.